Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Hii hapa mpenzi mtazamaji, Jumanne tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji, ni kusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji. Kumbuka leo ni siku ya mkesha, ni Jumanne ya mwisho kabisa ya mwaka huu hapa wa 2019. Mpenzi mtazamaji, tunajiandaa kukaribisha mwaka 2020 wenye wanauita 2020 mpenzi mtazamaji. Hii hapa tarehe 31 mimi nikukaribisha hapa mpenzi mtazamaji katika magazeti haya hapa ambayo nimekusogezea leo hii Jumanne. Kama kawaida Jumanne bwana ni siku ya gazeti hapa la Uwazi. Uwazi wenyewe kama kawaida yao waga magazeti yao ya vituko, visa vya hapa na pale. Mpenzi mtazamaji, basi karibu moja kwa moja nianze kunyambulia taratibu vichwa hivi hapa vya haya magazeti. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hili ndilo gonjwa tishio nchini laongoza kusababisha vifo ni zaidi ya TB na ukimwi, wananchi watahadharishwa. Umeona, wanakuambia tujifunze usajili wa laini za simu kwa NIDA. Pia nakwambia huzuni ya funga mwaka. Pia nakwambia wanne familia moja wapofuka. Mpenzi mtazamaji, kwa sababu gani? Basi ingia katika ukurasa wa 3 mpaka wa 4 unaikuta hiyo hapo habari. Wanakwambia Asha Baraka, muziki wa dansi haujafa, umekosa promotion tu. Anakwambia mimi Maarizi siwezi kugawa penzi kwa wanaume wa Tanzania. Hamis anakwambia Madam Rita ni mama yangu. Pia anakwambia kifo cha Shehe Bura. Anakwambia RPC Muro asakamwa. Wanakwambia makamanda walioongoza vita ya Kagera. Anakwambia P-Funk Majani, wasanii wengi. Basi tuende katika gazeti jingine hili hapa la Mwana Sport. Wanakwambia fitna, Nchimbi apigwa zengwe, derby. Anakwambia Yanga yashtukia mchezo mchafu, striker Gor Mahia sasa kimeleweka. Wanasema Kagera yalala, Lipuli FC ya ng'ara. Wanakwambia Jumamosi Januari 4 ni Simba pamoja na Yanga uwanja wa Taifa, muda ni saa 10 jioni. Wanakwambia Ndomba apigwa kwa Tekio. Mpenzi mtazamaji, kumradhi. Wanasema rekodi tamu za wabeba Simba kwa Ndanda FC. Huyo Tarik kumbe naye balaa tupu tu, aanza mambo, mashabiki wa mjaza noti Taifa huko. Tuende katika gazeti hili hapa la Mwana Sport, ukurasa wake wa nyuma nakwambia ujio wa Haaland kumkimbiza Paco. Pia nakwambia ametibua Man United ya mkataa Haaland kisa Raiola. Umeona haya hapo magazeti ya udaku pamoja na burudani za hapa na pale, mpenzi mtazamaji. Sasa karibu nikuletee magazeti ya Hard News, na tunaanza na gazeti la Nipashe. Wanatupasha vipi leo? Wanatuambia kwamba watu 6 wapoteza maisha wakati lori likikwepa shimo. Pia nakwambia ripoti maalum, uhaba wa walimu, jangwa la elimu. Wanakwambia shule nyingi zina upungufu wa walimu wa sayansi, moja haina mwalimu wa fizikia tangu 2015. Anakwambia endelea ukurasa wa 4 unaweza kuisoma vizuri hiyo habari. Wanakwambia Dodoma ya kumbwa upungufu wa damu. Pia nakwambia Lipumba kumradhi, Lipumba adai uchumi ulikuwa mgumu 2019. Wanasema matatani kwa tuhuma za kulawiti watoto 24, adaiwa kukutwa na sare za JWTZ. Huyo kazi anayo. Katika ukurasa wa nyuma wanasema Simba Ndanda leo daraja Yanga Jumamosi. Wanasema Yanga yapangua gia msimamo ligi kuu. Tariki anza kwa bao nafasi 3-1 atupia waishusha Kagera Sugar na kukaa nyuma ya Simba. Umeona? Tuende katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Wanakuambia management ya wafanyakazi wa kampuni ya New Habari 2006 Limited yawatakia Watanzania wote ya heri ya mwaka mpya 2020. Katika Kusherehekea mwaka huu hapa. Gazeti hili hapa kampuni la New Habari ambao wanamiliki magazeti Tanzania wanawatakia heri ya mwaka mpya. Irene Muki mrembo bora Afrika wanakuambia vigogo wapishana urejeshaji fomu maadili, wasiowasilisha tamko hatarini kupoteza nafasi. Haiwezekani rais bosi wenu awakilishe afu nyinyi baki nyuma. Wanakuambia polisi Chadema wapishana kukamatwa wasaidizi wa Mnyika. Anakuambia miradi ya kimkakati viwanda vilivyoteka sekta ya uchumi 2019. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Yanga ya takata da ya ichapa Biashara United 1-0 Taifa Tariki Shujaa. Wanasema kanda huyu Sven anakuambia mchezo, anakuambia Azam FC kuivaa Singida United kibabe. Tuende katika gazeti la Habari Leo, wanasema TAKUKURU ya buni mbinu mpya kutokomeza rushwa ya ngono. Wanakuambia 2019 yaondoka na kumbukumbu nzito. Tanzania kinara mapato ya utalii, udhibiti wizi wa mitandaoni. Wanasema shahada si fedha ila maarifa hutengeneza fedha. Huyo ni Bashiru. Wanakuambia ulikuwa mwaka wa faraja majonzi East Africa Community. Wanakuambia Yanga hesabu zimekubali. Ukurasa wa nyuma wanasema mafunzo yaendelea kujifua. Mafunzo yaendelea kujifua. Anakuambia kipa Sebwa asajiliwa. Anakuambia Sofapaka. Yanga hesabu zimekubali. Ukata wa mkimbiza kocha Azam FC. Hapana, ni AFC. Sasa sijajua ni Azam FC au ni vipi. Anakuambia Simba hesabu kali kwa Ndanda leo. Gazeti hili hapa la Mwananchi wenyewe wanatuambia kwamba huu hapa uzuri na ubaya wa mtaala mpya wa elimu. Wanakuambia daktari ugumu ugunduzi ufungwa jela. Haya, twende wanasema vigogo watano watikisa 2019. Vigogo gani hawa? Kuna Sumaye, Lowassa, bwana Lissu, CAG mwenyewe. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia lori la gonga basi dogo la ua watu 6. Wanasema Chadema kuipinga sheria ya utakatishaji fedha. Ukurasa wa nyuma wanasema kwamba TFF yarushiana mpira swala la Nchimbi, Tariki aanza kwa neema Yanga. Unaona? Gazeti la Majira wanakuambia ashikiliwa kwa tuhuma za wizi wa dawa za ARVs. Anakuambia polisi wapiga marufuku disco toto na kuogelea. Anakuambia Dr. Bashiru bila kuchapa kazi maisha yataendelea kubana zaidi. Anakuambia mwalimu afanya ukatili wa kutisha kwa watoto ni kitendo cha kuwaingilia kinyume na maumbile watoto watano, watatu ni wa familia moja, wazazi watoa ushuhuda. Polisi wamng'ang'ania vikali na huyo watamng'ang'ania vibaya. Wanasema mfanyabiashara uawa, mganga wa jadi afichua siri ya mauaji. Wanasema polisi Chadema watofautiana kukamatwa, wasaidizi wa Mnyika. Anakuambia watu 6 wafariki ajalini. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanasema Yanga yaikaribia Simba ligi kuu bara, yazoa pointi 3 kwa Biashara United. Hapo anakuambia Simba waionya Ndanda, wataka ijipange leo Taifa. Gazeti la Uhuru wanasema tume ya maadili yatoa onyo kali viongozi wa umma. Gazeti la Uhuru wanasema wasomi wanasiasa wamkosoa Mnyika. Wanasema Faru Viki arisishwa rekodi ya Faru Fausta. Wanasema Papa Msofe haupokea mwaka mpya gerezani. Wanasema hapa Dr. Bashir wasema shahada aziingizi fedha, nyumba 12 za sombwa maji, kaya 40 za athirika. Ukurasa wa nyuma hapo wanasema Yanga inatia raha. Anasema Simba Ndanda mechi ya heshima, nyota mpya awasha indicator biashara ilibana ikaachia. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanasema Lipumba 2019 ulikuwa mgumu kisiasa, 6 wafariki dunia kwa ajali ya gari, Tariki aibeba Yanga mabegani. Wanasema Kada asimulia alivyotekwa. Wanasema Membe azuliwa mazito huko CCM. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari.
Katika ukurasa wa nyuma hapo wanasema Tariki Kiakala aipaisha Yanga VPL. Wanasema Simba dozi kama kawa, Kusini Unguja mabingwa riadha taifa. Gazeti hili hapa la Jiji wanasema Lipumba inatosha, JPM pokea salamu. Anakwambia atumie ujumbe mzito wa kuomba faragha, ampongeza kwa kazi maendeleo anayoleta. Anakwambia afichua siri ya kafu uchaguzi 2020 ukawa. Anakwambia dereva aliyekataa kutoa rushwa apigwa risasi. Anakwambia Mbowe apoa DC Sabaya amtikisa. Anakwambia ajali ya watu 6 Dodoma, 12 majeruhi. Ukurasa wa nyuma hapo anakwambia Pogba kuivaa Arsenal kesho. Wanasema Yanga Sport Club yaipigia honi Simba Sport Club. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti niko nimekuandalia leo hii hapa, siku njema kabisa ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Tukutane kesho mpenzi mtazamaji, inshallah tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Nikutakie mwaka mpya njema na siku njema.